Yangu Husni, labda waweza kuniambia nini katika mambo mazuri ambayo tutaweza kujivunia katika Mombasa County ambayo nyinyi mumeweza kuyafanya?
Naam, Sheikh Abu Shuraim. Shukran sana Sheikh Abu Shuraim. Labda nikizungumza na watazamaji ni kwa muda mrefu tumeweza kusikia wenzetu wakiongea sana kuwa gavana wa Mombasa hajawajibika kikazi, gavana wa Mombasa hafanyi kazi, lakini labda leo nimepata fursa hii ambayo kwa mara nyingi huwa sipendi kutoka kwenye vyombo vya habari kwa sababu labda si nafasi yangu, kuna watu ambao wanafaa kuzungumzia masuala kama haya, lakini leo vile nimepata fursa hii ya Sheikh Abu Shuraim kuweza kuongea na nyinyi watazamaji, labda niwatajie tu vitu ambavyo ni muhimu, wazungu wanasema immediate concern kwa watu wa Mombasa waweze kuvifahamu vile vitu ambavyo gavana wa Mombasa ameweza kuviachieve.
Kidogo. Sio hivyo. Yeah, focus.
Vitu vingi ambavyo tuseme tunaweza kujivunia sisi watu wa Mombasa ni kuwa gavana anajenga hospitali. Sisi kama watu wa Mombasa tuna hospitali yetu kuu ambayo inaitwa ya Generali, Coast General Hospital. Hii ni hospitali ambayo inachukua wagonjwa kutoka takriban kaunti 7 ambazo zinakaribiana na Mombasa. Lakini gavana kwa hikma yake akaona ile Coast General peke yake inapata uzito wa kubeba wagonjwa, so akaamua kujenga hospitali katika sub counties tofauti tofauti ili kupunguza ule msongamano unaopatikana Coast General. Amejenga hospitali sehemu inaitwa Bofu ambayo iko Likoni. Anajenga hospitali pale pale Likoni, juzi aliweka jiwe la msingi ambayo iko pale Manyata ambayo ni level 4 ambayo inakuwa improved, na hapo hapo kuna hospitali ya maternity ya wanawake kuweza kujifungua. Hiyo level 4 ambayo iko hapo Bofu, Manyata ni hospitali ambayo itakuwa na ICU, itakuwa na theater, wagonjwa watatibiwa wakiwa Likoni, hawana haja ya kuvuka kwenda Generali. Kisauni anajenga hospitali ambayo inaitwa Mjambere level 3. Level 3 ambao wagonjwa pia wataweza kutibiwa wakiwa Mjambere, hawana lazima ya kuja Coast General. Kuna Kongowea Hospital. Kongowea Hospital ni level 4. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Mombasa, watu wa Nyali wanapata hospitali ya level 4 ambayo haijawahi tokea katika kuanzia tuanze watu waanze kuishi katika sehemu hii ya Mombasa. So upande wa health, governor amefanya kazi kwa miaka 3, tunaweza kumpatia rate ya 70% katika mambo ya afya. Kule Changamwe, governor anawaimprove level 4 ile ya Port Reitz, anaijenga a modern sanitary hospital in Changamwe. Tukienda upande wa Jomvu Mikindani, hivi karibuni pia tunaweka jiwe la msingi, governor anafanya level 4. So hizo ni takriban hospitali 6, 5 to 6 kwa miaka 3.5 ambayo governor ameingia kwenye hii serikali. Vile vile tukienda upande wa education, tulikuwa na hizi ECDE, shule za chekechea ambazo zimestall, hazifanyi kazi. Wanafunzi wa chekechea ni wengi. Gavana ameweza kutujengea kuziimprove chekechea 12 katika hii Mombasa kwa muda wa miaka 3. Kesho hivi niwapatie bushara watu wangu wa Mombasa. Kesho gavana ana launch Majaoni ECDE ambayo iko kule Shanzu. Kwa mara ya kwanza Shanzu wanapata ECDE ambayo ni nzuri ya kisasa ambayo watoto watasoma bure. Vile vile watoto wa Shanzu wataweza kuwa na ECDE. Hii ni miongoni mwa miradi ambayo gavana amefanya. Kuna nyingine inaitwa Maganda ambayo iko Jomvu ambayo soon anaifungua vile vile. Alafu kando na hayo, sahihi wazazi wa Mombasa niweze tu kuwapatia taswira ambayo kidogo tu muweze kuikubali kwa haraka. Wewe kama mzazi, gavana wa Mombasa kitu amekufanyia wewe ni uzae tu. Ukizaa, ile siku unazaa mtoto wako akiwa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka 5 halipi hata shilingi katika hospitali yote ya rufaa ya serikali ya Mombasa. Hata shilingi hafai kulipa. Na iwapo utapata mtoto wako amelipishwa katika hizi hospitali za serikali, basi una jukumu la kuweza kumtafuta kiongozi wako kwenda kuzungumza naye, habari hizi zimfikie gavana. Hilo ni jambo la kwanza. Vile vile hawa wanafunzi, hawa watoto wakienda katika shule ya ECDE ni bure. Chakula chao ambacho wanakula katika mashule ni bure. ECDE watoto wanakula chakula bure.
Watoto wa sekondari sahihi wenyewe wa shule za sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4, gavana anawapatia chakula na nini mbili, nafasi mbili ambayo ni asubuhi na lunch yao. Wewe kama mzazi, kazi yako ni kuhakikisha mtoto wako ameenda shule. Na hii ndio mambo ambayo sisi kama serikali tunasema these are the things that we really need to show and showcase people in Mombasa, that these are the things that we want. Sisi kama watu wa Mombasa tunafaa kujivunia kuwa gavana mambo ambayo anayafanya katika serikali yake ni mambo ambayo wazazi wanahitaji. There are things that are need and there are things that are want. Sisi kwa sasa hii tunahitaji the need. The needs ni kuwa tunataka serikali ihakikishe kuwa afya ni bora, tunataka wanafunzi wao wako katika maisha bora. Hivi karibuni, ambayo labda niwapatie tu bishara, karibuni gavana atatoa pia miradi ya bursaries ambazo watu watafaidika katika miradi hii ya bursaries ya boarding na vile vile ya private. Ukija kukaa chini utafakari vitu ambavyo gavana amefanya, hizi barabara access roads zimejengwa nyingi in 3 years kuna almost 148 or 148 plus. So hizi ni vitu ambavyo sisi tunajivunia kama watu wa Mombasa, na projects ni nyingi sana. Nikianza kusema kila department, nadhani Sheikh Abu Shuraim tutakaa miaka hapo, lakini kwa nafasi mbili ambazo nimepata za hizi department mbili, nadhani zatosheleza kuonesha watu wa Mombasa ni yapi ambayo gavana wa Mombasa ameweza kuachieve. Kwa haya, shukran sana, barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.